Kisiwa cha Unguja, cha kwanza kwa ukubwa kati ya vile vinavyounda Zanzibar. Umaarufu wake ni biashara ya utalii. Kaskazini magharibi mwa kisiwa hiki kunapatikana kisiwa kingine ambacho ni cha tatu kwa ukubwa, Tumbatu. Safarini kuelekea kisiwa hicho cha Tumbatu chenye urefu wa kilomita 7, upana kilomita 2 na wakazi takriban 20,000. Nimefika muda wa swala, wenyeji wakielekea msikitini. Katika kisiwa hiki usafiri ni wa miguu au baskeli. Hakuna usafiri wowote wa chombo cha moto kama vile gari. Fatma Haji Shekhe katika umri wake wa miaka 50 hajawahi kupanda ama kuona gari.
Panda gari mamwambia sijawahi, umaiona gari katika, mamwambia maiona katika TV naka najavino tu imo imo TVni tu ndo mamoyona.
Kuto kuwepo kwa usafiri huu kuna walazimu wakazi wake kutumia njia mbadala. Wafanyabiashara wanasema inawalazimu kukodisha watu kuwabebea mizigo mpaka katika maeneo yao, huku wazee, wagonjwa na wajawazito wakitumia machela kupelekwa hospitali. Mzee Suleiman Mbaruk Mabruk kwa miaka 17 sasa hajapanda gari.
Tunashindwa kuja gari hapa kwa sababu pana bahari. Na pakawa bahari huwezi gari haiji isipokuwa kama tusaidiwe, ni wenye uwezo watusaidie, watujengee barabara gari zije. Tunazitaka kupanda gari lakini tunashindwa.
Ujenzi wa barabara kisiwani hapo pia ulileta hofu kwa wazee wa kisiwa cha Tumbatu, kwa mtazamo kuwa utasababisha kukua kwa biashara ya utalii ambayo ingeharibu utamaduni wa kisiwa hicho. Na hapa nipo katika njia panda ya barabara inayounganisha vitongoji vyote vya kisiwa hiki cha Tumbatu chenye wakazi takriban 20,000. Ni miaka 20 sasa tangu barabara hii ianze kutengenezwa, lakini mpaka hii leo hakuna gari yoyote ambayo imepita katika barabara hii. Lakini hata hivyo, serikali nayo pia inasema kwa muda mrefu kisiwa cha Tumbatu kilikuwa na changamoto nyingine zilizopewa kipaumbele kuliko ujenzi wa barabara.
Unaweza kusema kwa nini hatuna gari wakati ambapo kulikuwa na mambo mengine hatuna na ambayo ilikuwa ni muhimu kuliko hata gari. Hijua kwamba Tumbatu ilikuwa haina maji. Hivyo kweli tusumbuke kutafuta gari kwanza tushughulikie maji? Si rahisi.
Japo serikali inasema ipo kwenye mchakato wa kuleta maendeleo kwa wenyeji wa Tumbatu, haijulikani ni lini kisiwa hiki kitafikia Unguja na Pemba. Halima Nyanza, BBC, Tumbatu.